A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo tupo na darsa yetu na tunaendelea mbele katika somo hili la mirathi, na kama tulivyoona katika darsa za nyuma au darsa ya nyuma, tulikuwa tunaulizana, je, zipo aya nyingine za mirathi ukiacha zile aya tatu? Na majawabu tumeyaona. Leo biidhnillahi taala tutaingia katika swali ambalo linasema limadha kana nasibu dhakar dhifu luntha, kwa nini imekuwa kiwango anachorisi mwanamme ni mara mbili kuliko mwanamke? Yani kwa nini mwanamme achukue mirathi mara mbili zaidi ya mwanamke? Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu adhil unthayain, na kuhusieni kwamba mwanamme achukue mara mbili ya mwanamke. Kwa hiyo kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hivi? Je, ndani yake kuna upendeleo au kuna kitu gani ndani yake? Na kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifika na sifa ya uadilifu, na katika majina yake matukufu basi yumo jina lake ambalo anajisifu kwamba yeye ni mwadilifu. Sasa kwa nini yake hivi? Kwa hiyo mwenye kitabu anasema qad yatasaalu al-ba'd, huenda wakajiuliza baadhi ya watu, limadha utiyatil mar'atu nisfa nasibi ar-rajul, kwa nini umempa mwanamke nusu ya kiwango cha mwanamme, ma annaha adhafu minhu wa ahwaju lilmal, wakati tunajua mimi na wewe kwamba mwanamke ni mtu aliyekuwa dhaifu kuliko mwanamme, wa ahwaju lilmal, na vile vile anahitaji zaidi ile mali. Kwa nini umempa mwanamke nusu ya kiwango cha mwanamme, ma annaha adhafu minhu, wakati tunajua kwamba huyu mwanamke ni dhaifu kuliko mwanamme, wa ahwaju lilmal, na vile vile anahitaji sana mali. Mwanamke hawezi kufanya kazi. Kwa nini sasa mali apewe kidogo kuliko mwanamme? Mwanamme anaweza akajitafutia mali. Sasa tunaambiwa waljawabu, na jawabu sasa, anna shari'ata alislamiyya, hakika sheria ya Kiislamu, kad farraqat bainahuma fil irthi, hakika imetofautisha baina ya hawa watu wawili katika kurithi, lihikami kathiratin, kwa hikma zilizokuwa nyingi. Yani kuna hikma zilizokuwa nyingi ambazo zimepelekea mpaka mwanamme akapewa mara mbili ya mwanamke. Nadhkuru minha, basi tunazitaja baadhi yao. Awalan, ya mwanzo, anna almar'ata, hakika ya mwanamke, makfiyatun almaunatun walhajatu, almaunatu walhaja, yani mwanamke anatosheleka au anatoshelezewa zile haja zake moja kwa moja. Yani mwanamke haja zake zinatoshelezeka, maanake haja zake, mambo anayoyahitaji anapewa, kuna mtu ambaye anampa. Fanafaqatuha wajibatun ala ibniha, basi tunaambiwa nafaka yake, ile kulishwa kwake, mambo anayohitaji yeye mwanamke, wajibatun ala ibniha, ni wajibun kwa yule mwanawe, ni wajibun kwa mwanawe. Maanake mwanamke yoyote yeye chakula ataletewa na mwanawe, au abiha, au ataletewa na baba yake, au akhiha, au ataletewa na kaka yake, au ghairihim min alaqarib, au mwingineo miongoni mwa watu wa karibu. Kwa sababu hii sasa ndiyo ikapelekea mwanamke apewe kidogo kuliko mwanamme, kwa sababu yale mambo anayohitaji yeye yanamuwajibikia mwanawe ndiyo ampe, na vile vile inamwajibikia baba yake ndio ampe, au ndugu yake, au ghairihim min alaqarib, au wengineo miongoni mwa watu wa karibu. Kwa hiyo mazali yeye atakuwa hana Hahitaji kitu chengine isipokuwa ile kupewa vyakula, makazi, kuvishwa. Kwa hiyo haina haja ya kumpa pesa nyingi. Kwa hiyo tutampa kiwango kidogo, yani kiwango chake itakuwa ni nusu ya mwanamme. Thaniyan, dalili ya pili, almar'atu la tukallafu bil infaqi ala ahadin, mwanamke halazimishwi yani kulisha kwa mtu yoyote. Yani mwanamke halazimishwi amlishe mtu yoyote yule, halazimishwi hata siku moja. Bikhilafi rajul, tofauti na mwanamme, fa innahu mukallafun, kwani mwanamme yeye anakalifishwa bil infaqi, kuwalisha ala al-ahli, kwa wale watu wake katika nyumba. Mwanamme inamwajibikia yeye alishe watu katika nyumba. Kwa hiyo yeye tutampa kingi zaidi, kwa sababu ile mali atawalisha watu katika nyumba, lakini mwanamke yeye halishi watu katika nyumba. Kwa hiyo haina haja ya kupewa kilichokuwa kingi. Wal aqribai, na vile vile anawalisha watu wake wa karibu. Kama alichukua wafanyakazi, yeye ndiye atakayekuwa anawalipa. Hata kama yule mfanyakazi amechukuliwa na mwanamke, mwanamme yeye ndiye atakayekuwa analipa. Wa ghairihim mimman tajibu alaihi nafaqatuhu, na wengineo ambao inawajibikia wao watoe zile nafaka, yani wapewe zile nafaka. Kwa hiyo mwanamme yeye ndio anastahiki kuwalisha wale wote, lakini mwanamke hastahiki kuwalisha mtu wa aina yoyote. Hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu, nafaqatu rajuli akthar, mahitaji ya mwanamme ni mengi. Nafaqatu rajuli akthar, mahitaji ya mwanamme ni mengi. Waltizamatuhu almaliya adkham, na ile kuzingatia ile mali, mambo yanayohitaji, adkham, ni yalokuwa makubwa zaidi. Fahajatuhu ila almal akbaru min hajati almar'a, kwa hiyo ile haja ya kuwa na mali nyingi lazima awe nayo mwanamme kuliko kuwa nayo mwanamke, kwa sababu yeye ana mahitaji mengi ambayo anayafanya katika jamii. Kwa hiyo kwa sababu kama hizi inapelekea kwamba yeye apewe mali iliyokuwa nyingi kuliko mwanamke. Na unaweza ukaona hizi kama zinaingiliana baina ya pili na ya tatu kama inaingiliana. Rabian, jambo la nne, arrajulu yadfa'u mahran, tunaambiwa mwanamme analipa mahari lizauja, kwa mwanamke. Wayukallafu binafaqati as-sakni, na anakalifishwa kutoa nafaka za nyumba. Manake mwanamme akishaposa au akishaoa, maana yake yule mkewe anamkalifisha, inakuwa kwake yeye ni lazima, anamtegemea kumlisha au kutoa nafaka katika ile nyumba. Wa bil matam, na vile vile kumpa chakula, manake anamtafutia makazi, as-sakan, manake makazi, wal matam, na vyakula, wal malbas, na vile vile nguo lazima mvishe, lizaujati wal auladi. Basi vitu hivi vyote unaambiwa anawapa wake pamoja na watoto. Kwa hiyo kama mwanamme yeye anapopata ile pesa, anaporithi, maanake lazima aitafutie, yani lazima awatafutie makazi wake zake na watoto wake, lazima awalishe, lazima awavishe. Kwa hiyo maanake lazima yeye apate pesa nyingi kuliko mwanamke. Tofauti na mwanamke, mwanamke haimwajibiki kitu chochote. Mwanamke hata akiwa ana pesa, basi kwake yeye sio lazima kuishughulikia nyumba. Kwake yeye inakuwa ni sunna, yani akitaka tu mwenyewe ataishughulikia nyumba, lakini kama hajataka mwanamme lazima afanye kila kitu katika nyumba. Khamisan, sababu ya tano, ujuru taalimi lil aulad, yani ujira wa kusomesha watoto. Yani mwanamme yeye ndo anastahiki kulipa ada ya kusomesha watoto, halipi mwanamke. Watakalifu lilaji, na vile vile kulipa yale ilaji, yani mtu anapoenda kutibiwa matibabu, takalifu lilaji, yani yale matibabu ambaye anastahiki kutoa matibabu, wadawau, na kununua dawa, lizaujati wal abnai, kwa mke na watoto. Manake mume mali yake inamwajibikia yeye awalipie watoto ili wasome, na vile vile inamwajibikia yeye pale wanapoumwa kwamba yeye Lazima wapeleke hospitali kwa watoto pamoja na mkewe. Yadfauha arrajul duna almar'ati. Kwa hiyo mambo haya yote analipa mwanamme bila mwanamke. Na kama tulivyosema, mwanamke hata awe ana mali vipi, yeye haimwajibiki kitu chochote, bali akitoa inakuwa ni kama sadaka, lakini mwanamme ndio inamwajibikia afanye mambo yote. Ila akhiri ma hunalika min almasarifi wan nafaqat. Kwa hiyo na mengineyo, na hata mwisho tukenda ma hunalika min almasarifi wan nafaqat, hakuna mambo ya zaidi na vile vile nafaka, mahitaji ya zaidi, allati hiya ala kahili rajul, ambayo yapo juu ya mgongo. Kahil manake mgongo, juu ya mgongo wa mwanamme. Wallati yukallafu biha bimuktadhi ash-shar'iyyati al-islamiyya al-gharra, ambayo inakalifisha yale yani matakwa au zumuni la sheria ya Kiislamu al-gharra iliyokuwa safi, wa biamri al-hakimi al-alim, na kwa amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kwa hiyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yani mwanamme yeye ndo anastahili kulisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Manake na atoe mtu anavyoweza kutokana na uwezo wake. Wa man qudira alayhi rizquhu, na yoyote atakayekadiriwa kile kiwango alichokuwa nacho, falyunfiq mimma atahu Allah, basi atoe kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, asikalifishe nafsi. Na ndiyo maana katika kutoa sadaka mtu anatoa sadaka kiwango chochote kile ambacho yeye alichokuwa nacho, hakalifishi kwamba mtu lazima atoe kiwango fulani. Wa min hadhihi an-nadharatu al-hatifa, na kwa kuangalia mtazamo huu ambao upo juu, mtazamo huu tuliouangalia, yatabayanu lana hikmatallahi aljalila, inabainika kwetu sisi ile hikma ya Mwenyezi Mungu mtukufu, fi tafriqi baina nasibi dhakari wal untha, katika kutofautisha baina ya kiwango anachorithi mwanamume na mwanamke. Fakullama kanat an-nafaqatu ala shakhsi akthar, yani jinsi kila yanapozidi yale mahitaji kwa mwanamume yanapokuwa mengi, mwanamume kila anapohitaji mambo yaliokuwa mengi, waltizamati alaihi akbar wa adhkham, basi vile vile yeye ndio inamwajibikia, yani ile kuzingatia mambo yanakuwa ni mengi kwake yeye. Yani akiwa mtu anatakiwa atoe mahitaji kwa watu wengi, basi na yeye lazima inamwajibikia awe anazingatia wale watu, kwa sababu itakuwa ni wengi. Kwa hiyo jambo kubwa litakuwa linamwajibikia yeye. Istaaqa bimantiqi al-adli wal-insaf an yakuna nasibuhu au an yakuna nasibuhu akthara wa awfar. Kwa hiyo imestahiki kwa kuangalia uadilifu, wal-insaf pia manake uadilifu, an yakuna nasibuhu, iwe ile kiwango chake akthar wa awfar, ni kiwe kingi na kiwe chenye kutosha. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamme yeye inakuwa anahitaji mambo mengi, mambo mengi anayafanya katika jamii. Kwa hiyo lazima yeye apewe kiwango kilichokuwa bora zaidi kuliko mtu mwingine. Hiyo ndiyo sheria ilivyoona, na ndiyo maana mwanamme ikampa achukue mara mbili ya mwanamke. Japokuwa wanawake wanaona kwamba labda wanaonewa au vipi, lakini baadaye tutaona mifano ili tuangalie mwanamke akipewa kile kiwango kidogo atakuwa anaonewa au vipi. Yani tutaona kwamba mwanamke kile kiwango alichopewa kidogo, lakini kwake yeye ni kikubwa kuliko cha mwanamume. Tutaona mbele. Wama anna alislama, na pamoja tunapoona Uislamu, a'ta dhakar, umempa, a'ta dhakara, umempa mwanamme dhifa al-untha, mara mbili ya mwanamke. Fa innahu ma'a dhalika, basi tunaambiwa pamoja na hayo, ghamara almar'ati birahmatihi wa fadlihi, umemziba mwanamke, umemwangalia mwanamke birahmatihi, kwa ile huruma yake ya Uislamu, wa fadhli, na utukufu wake. Yani Uislamu bado umemwangalia mwanamke. Wa ataha fauka ma kanat tatasawwar, na ukampa mwanamke kile ambacho yeye hataja kizingatia katika maisha yake, wala hakioni yeye unapomwambia kwamba yeye anapata kitu kidogo. Yani yeye mwanamke kapewa kitu kilichokuwa kizuri zaidi.
Bila ya mwenyewe kujua. Fahiya, basi nakuwa yani katika hali hiyo murafahatun, yani anakuwa anayo maisha mazuri. Pale anapopewa kile ambacho anakiona yeye ni kidogo, basi aelewe kwamba mwanamke yupo katika maisha mazuri. Wa munaamatun, na vile vile yupo katika neema, aktharu min arrajul, kuliko yule mwanamme. Yeye mwanamke anahisi kwamba amepewa kitu kidogo, lakini tunaambiwa kwamba yeye murafahatun, yeye yupo katika maisha yaliyokuwa mazuri. Wa munaamatun, na vile vile yupo katika neema, aktharu min arrajul, kuliko mwanamme. Liannaha, kwa sababu yake yeye, tusharikuhu fil irthi, ameshirikishwa katika mirathi, anarithishwa. Wakati tunajua mwanzo alikuwa harithi, alikuwa hapati kitu chochote. Kwa hiyo jambo la mwanzo alikuwa harithi, lakini sasa hivi Uislamu mwambia anarithi. La pili unaambiwa duna an tataamala shay'an min at-tabaati, yani yeye anarithishwa bila ya kupata, ya kubeba, tataamal, kupata au kubeba, shay'an min at-tabaati, yani kitu chochote cha tabu. Mwanamke anarithi bila ya kupata tabu yoyote. Yeye anakaa nyumbani, mzazi wake amefariki, anarithi bila tabu yoyote baada ya kufariki yule mzee. Fahiya ta'khudhu wala tu'ta au wala tu'ta wala tu'ti, yeye anachukua mali wala haitoi kwa mtu mwingine. Mzazi amefariki, akiambiwa mwanamke anachukua 500,000, mtoto wa kiume anachukua 1,000,000. Ile 500,000 baada ya kuichukua, wala tu'ti, wala hampi mtu mwingine. Ile ni mali yake moja kwa moja, haimwajibiki kama akawalishe watu au akawavishe watu au ajihudumike yeye, sio lazima kwake. Kwa hiyo yeye anachukua, wala tuti, wala hampi mtu mwingine. Wataghnamu wala taghramu, na vile vile anatajirika wala hapati gharama, yani wala hafilisiki. Kwa hiyo kama alikuwa hana pesa, sasa hivi amepewa pesa, ameshakuwa tajiri, wala hafilisiki manake, wala haitoi ile pesa kwa mtu mwingine. Watadakhiru, na anaihifadhi. Tadakhiru manake kuhifadhi mali, na anaihifadhi sehemu anayoitaka yeye. Duna an tadfa shay'an min nafaqati, bila ya kulipa kitu chochote miongoni mwa mahitaji katika nyumba. Mwanamke baada ya kupewa pesa, yeye anaihifadhi bila ya kulipa kitu chochote, bila ya kulisha, bila ya kufanya kitu chochote katika nyumba. Au tushariku rajul fi takalifi al-aish, na vile vile hawezi hata kushirikiana na mwanamme katika yale matakwa au yale mahitaji katika maisha, wa mutatalibati al-aya, na vile vile katika yale mambo ya lazima katika maisha. Kwa hiyo mwanamke haimwajibiki mambo haya. Kwa hiyo kama haimwajibiki mambo haya, maana yake yeye anachopewa ni kingi kuliko mwanamme, kwa sababu mwanamme anapopata ile pesa, tuchukulie mwanamme amepewa milioni, mwanamke 500,000, basi huyu mwanamme ile milioni inaweza ikesha, ya mwanamke haijesha, kwa sababu yeye ndio anaulisha katika ile nyumba. Yule mwanamke aliyopewa 500,000 akitaka chakula atakuwa anamdai kaka yake aliyepewa milioni 1. Kwa hiyo zile pesa zitakuwa zinaenda kwake mwenyewe. Anahitaji yeye kuvishwa, atakuwa anamwambia kaka yake. Kwa hiyo maana yake yeye ile 500,000 itakuwa amepata nyingi kuliko mtu mwingine. Wa shari'atul islamia, na sheria ya Kiislamu, la tujibu ala almar'ati, haimwajibiki mwanamke, haijamwajibisha mwanamke antunfika shay'an min maliha, kutoa kitu chochote miongoni mwa mali yake. Mwanamke haijamwajibisha sheria au haijamwajibikia sheria kwamba yeye lazima awalishe watu katika nyumba, lazima yeye awavishe watu katika nyumba. Ala nafsiha, haijamwajibikia juu yake yeye nafsi yake mwenyewe, au auladiha, au wanawe. Mahma kanat ghaniyatan musira, japo au vyovyote atakavyokuwa yeye ni tajiri wa hali ya juu. Maa wujudi zauji, pamoja na kuwepo mume. Manake mwanamke anapokuwepo mume, yeye haimwajibiki kitu chochote. Liannahu, kwa sababu ya huyo mume, huwa almukallafu bin nafaqati alaiha, yeye ndio inomwajibikia apeleke nafaka juu yake, wa ala jamii alauladi, na juu ya watoto wote. Fi sakani, katika nyumba, yani katika juu ya kumtafutia nyumba, wal matami, na vyakula, wal malbasi, na mavazi, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Haya, Sasa mlango huu tukiuangalia kwamba ulikuwa unazungumzia jinsi gani mwanamume anapata mara mbili ya mwanamke. Sasa hii aya wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf inaanza kusema katika Suratul Baqara, inaanza kusema walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Mwenyezi Mungu anasema walwalidatu, na wanawake wa kike ambao walokuwa washazaa, yurdhi'na auladahunna, watawanyonyesha watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili kwa ukamilifu, liman arada an yutimma radhaa, kwa yule ambaye anahitaji kukamilisha yule, yani yule mtoto anyonye kwa ukamilifu. Kwa hiyo kwanza tunapata kuona kwamba yani mtoto inamwajibikia au inamwajibikia mama amnyonyeshe mwanawe miaka miwili kamili, na akimnyonyesha miaka miwili kamili, maana yake hapa ametimiza ile miaka aliyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inawezekana akamnyonyesha mwaka mmoja halafu akamwachisha akasema basi, lakini akitaka sa, maana yake lazima amnyonyeshe miaka miwili. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia. Sasa katika kunyonya, kama tunavyojua, mtoto inamwajibikia anyonye kwa mzazi wake, kwa mama yake. Lakini unafika wakati inawezekana mama mtu hawezi kumnyonyesha mwanawe kwa sababu tofauti. Inawezekana anaumwa mwanamke, yani mama mtu baada ya kujifungua anaumwa, kwa hiyo haiwezekani tena yeye akaweza kumnyonyesha mwanawe. Mwanawe ataenda kunyonyeshwa na mtu mwingine, ima tutamkodi mtu, tunamwajiri mtu amnyonyeshe, au wake, mfano mke wa rais au mke wa mfalme ana uwezo wa kumnyonyesha mtoto, lakini inaangaliwa ile kaida au ada ya watu, mke wa mfalme hawezi akamnyonyesha mwanawe. Kwa hiyo mke wa mfalme baada ya kujifungua inawezekana na wafanyakazi, wale wafanyakazi ndio watamnyonyesha yule mtoto. Au mtoto amezaliwa halafu mama mtu amefariki, kwa hiyo manake yule mtoto lazima tumtafutie mtu ambaye atamnyonyesha, kama tunavyoona Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amenyonyeshwa na watu wengine. Kwa hiyo wale ambao wananyonyesha au mtu ambaye amenyonyeshwa na mtu mwingine, maana yake pale, au tunasema mpaka mtu ahesabike amenyonya kwa mtu mwingine, maana yake akuwepo mambo matatu. La mwanzo lazima akuwepo almurdha, yule ambaye ananyonyesha. La pili akuwepo arradhi'u, ambaye ananyonyeshwa. Halafu la tatu lazima pakuwepo allaban, yale maziwa ambayo yananyonyeshwa. Maanake isije kuwa mtoto nasema amenyonyeshwa wakati alomnyonyesha kumbe hana maziwa, haiwezekani. Kwa hiyo lazima mambo matatu ya kuwepo, na kisha kuwepo mambo haya matatu, mtoto amenyonya sehemu nyingine, ndipo inapita ule uharamu kwamba yule mtoto hawezi kwenda kuoa katika ile sehemu. Sasa nini maana ya kunyonya? Kunyonya tunaambiwa kilugha hiya al-imtisasu athadi, ni ile kunyonya zile chuchu za mwanamke. Maanake mtu akinyonya pale, maanake amehesabika amenyonya. Lakini kisheria ni kunyonya mtoto mdogo ambaye lam yablughul fisam, ambaye hajaachishwa, hajatimiza miaka miwili. Maanake mtoto tangu anapozaliwa mpaka akiwa hajatimiza miaka miwili, katika kipindi hichi akenda sehemu yoyote ya mwanamke kunyonya, manake yeye amehesabika amenyonya. Lakini akishazidi miaka miwili na siku moja na kuendelea mbele, huyu haisabiki kama amenyonya. Yani haisabiki moja kwa moja katika sheria ya Kiislamu kwamba amenyonya na imeenea kwake yeye uharamu. Sasa mtoto baada ya kunyonya, maana yake hizi nguzo tatu tulizozitaja, kila nguzo ina masharti yake. Tukianza mfano almurdhi, mwenye kunyonyesha, lazima kwanza awe adamia untha, lazima awe kwanza ni mwanadamu tena wa kike. Haiwezekani mtoto tujesema eti amenyonyeshwa na mwanamme hata siku moja. Maanake lazima aliyemnyonyesha awe ni mwanamke tena awe ni mwanadamu. Kwa hiyo sio haramu mtoto kunyonya maziwa ya wanyama, yani akapewa maziwa ya wanyama, lakini endapo atanyonya maziwa ya mwanamke, Basi hapo hapo moja kwa moja ule uharamu unakwenda, manake huyu mtoto inakuwa ni haramu kwake yeye kuoa katika ile sehemu moja kwa moja, kwa sababu amenyonya, ni kama ndugu yake. Jambo la pili, huyu anayenyonyesha la budda an takuna thayyiban, lazima awe yeye ni mjane. Haiwezekani anayenyonyesha awe ni bikra hata siku moja. Anayenyonyesha ambaye atakuwa anatoka maziwa, manake lazima awe thayyiban, awe ameshakuwa ni mjane. Bikra hawezi akatoka maziwa. Na katika sheria ya Kiislamu tutakapokuja kusoma baadaye, tutakuja angalia nini maana ya bikra, kwa sababu bikra inawezekana yani ikatambulikana hata mwanamke ambaye ameshazaa watoto mazali hajaolewa katika Uislamu, kuna sehemu anahesabika kwamba yeye ni bikra. Kwa hiyo anayenyonyesha la budda an takuna thayyiban, ni lazima awe ni mjane. Haiwezekani bikra kuwa yeye anaweza kunyonyesha. Ndio kawaida, yani tunavyojua kwamba mtoto mdogo ambaye hajaolewa hawezi kunyonyesha. Kwa hiyo sharti la pili, lazima anayenyonyesha lazima awe thayyiban. Na sharti yake la tatu, anayenyonyesha huyu mwanamke awe hayatun ghairu maita, maana yake yeye awe yupo hai na sio maiti. Kwa hiyo maana yake tukishaona mambo hayo matatu, basi hapo anayenyonyesha itakuwa kwake yeye yani yale masharti yake yametimia. Tunaangalia sharti ya pili ambaye ananyonya. Sharti ya pili al-laban, au tunasema ar-radhi'u. Kwanza yule anayenyonyeshwa sharti yake kubwa ni moja tu, awe hajatimiza miaka miwili. Awe hajatimiza miaka miwili basi, kama tulivyosoma ile aya. Na Mwenyezi Mungu kuna aya nyingine anasema wafisaluhu fi amain, na katika kunyonyeshwa kwake, yani kuachishwa mtoto mwisho ni miaka miwili, yani ananyonya mpaka miaka miwili. Kwa hiyo mtoto sharti yake kwamba yeye awe hajatimiza miaka miwili. Huyo almurdhi au arradhi itakuwa amemaliza. Sasa tuangalie allaban, yale maziwa ambayo yananyonyeshwa. Ili mtoto uende uharamu katika ile sehemu aliyonyonya, yale maziwa unaambiwa lazima an yasila laban ila jawfi at-tifl, yale maziwa lazima tuhakikishe yamefika katika tumbo la mtoto. Yani baada ya kunyonyeshwa tuhakikishe kwamba haya maziwa yamefika katika tumbo la mtoto. Kama hajafika basi hapo patakuwa yani hajanyonya. Sasa tunaambiwa kwamba inawezekana mtoto amenyonya maziwa, baada ya kufika tumboni pale pale akatapika. Basi tunaambiwa al-ibra, yani jambo tunalozingatia hapa, hiya alwusulu al-laban fi jawfi tifli, yani ni kuangalia kwamba yale maziwa yamefika katika tumbo la mtoto. Kwa hiyo hata akitapika, basi sisi tunahesabu kwamba maziwa yameshafika katika tumbo la mtoto, na yule mtoto itakuwa imeshaenea uharamu ule upande aliponyonya moja kwa moja. Naam.
Sasa hii kunyonyesha mtoto nasema kunyonyesha lazima awe mjane. Hapa sio fahamu kidogo, sababu mtu ana mume lakini hana mtoto, au mtu mwingine hajazaa, hana mtoto. Tumesema mtoto na kunyonya ziwa kunyonyesha mtu mjane, na ufahamu mjane ni mtu ambaye hana mume.
Ndiyo sahiba, ndiyo. Ndiyo.
Sasa mtu akawa ana mume lakini hanyonyeshi mtu, hawezi kunyonyesha yule.
Haya. Haya. Kwanza tukisema thayyiban tumesema ni mjane. Katika lugha ya Kiarabu manake tunasema tofauti na lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiarabu tukisema mjane manake hata kama ana mume, manake mjane aliyekusudiwa baada ya kuolewa. Yani mwanamke katika lugha ya Kiarabu katika sheria wamegaiwa sehemu mbili. Kuna bikra ambaye hajaolewa na thayyiban ambaye ameolewa. Kwa hiyo mwanamke yote aliyeolewa anahesabika ni thayyiban, ni sawa sawa ameshaachwa na mumewe au bado yupo katika ndoa. Manake mfano leo mwanamke ameolewa yupo katika ndoa, basi katika lugha ya Kiarabu huyu tunasema ni nani? Ni thayyiban, ni mjane. Aliyekuwa hajaolewa ni bikran. Kwa hiyo manake tukisema mtoto atanyonyeshwa na thayyiban, manake tumekusudia atanyonyeshwa na mwanamke yoyote, ima ikiwa yupo katika ndoa Au hayupo katika ndoa, ameshaachwa. Mfano, mume amemuoa mwanamke, yule mwanamke ndo amejifungua. Sasa huyu mwanamke huyu ana dada yake ambaye dada yake yupo katika ndoa, basi inawezekana huyu dada mtu akamchukua yule mtoto na akenda kumnyonyesha. Kwa hiyo huyu mtoto baada ya kunyonya kule inakuwa ni haramu kuwaoa watoto watakaozaliwa kule. Lakini vile vile inawezekana huyu dada mtu ambaye amejifungua, ambaye atakuwa anaumwa, ana dada yake ambaye kashaachwa, inawezekana, lakini dada yake bado maziwa anayo. Inawezekana ameachwa katika, yani alikuwa ni mjamzito au baada ya kujifungua ameachwa, kwa hiyo maziwa bado anayo. Kwa hiyo mazali bado maziwa anayo, ana uwezo vile vile wa kumnyonyesha huyu mtoto. Kwa hiyo hata yeye akimnyonyesha japo kuwa hana mume, maana yake maziwa madhali anayo, amemnyonyesha, na inahesabika kwamba ni haramu vile vile kwenda kuoa sehemu ile. Kwa hiyo maana yake thayiban inawezekana akiwa yupo katika ndoa na inawezekana hayupo katika ndoa. Tumeelewana hapo eh? Haya. Kwa hiyo maziwa baada ya kufika katika tumbo tunahesabika kwamba huyu ameshanyonya moja kwa moja. Lakini inawezekana kuna baadhi ya watu au baadhi ya wanawake, inawezekana anachukua ziwa lake anamweka mtoto, labda kwa zama za siku hizi tujalie, ana chati na simu, anachukua simu anachezea, hajui kwamba ziwa amemwekea mwanamke mtoto yule. Baadaye anakuja kuona kwamba mtoto amemwekea lile ziwa. Sasa anajiuliza huyu amenyonya hajanyonya? Maana yake yeye hana uhakika kwamba yule mtoto amenyonya au hajanyonya. Maana yake hapa tunasema pana shubha. Kwa hiyo pakiwa pana shubha, hukumu ya kisheria haifai huyu mtoto kwenda kuoa wale watoto watakaopatikana na yule mama, maana yake wanahesabika ni ndugu. Lakini endapo itatokea ndoa baina yao, basi tunaambiwa ile ndoa itahesabika kwamba imetimia, kwa sababu ndani yake ile jambo kulikuwa kuna shubha, watu ilikuwa hawana uhakika kwamba amenyonya au hajanyonya. Kwa hiyo kwanza haifai kuwaozesha kama tutakuwa tunajua, lakini kama ikitokea ndoa, haiwezekani tukasema hii ndoa tunaitenganisha moja kwa moja, kwa sababu hili jambo lilikuwa lina shubha. Kwa hiyo hilo ni sharti la mwanzo. Sharti la pili, an yakuna labanu khalisan, yale maziwa yawe ni khalis moja kwa moja, ghairu makhlut, yasichanganyike na kitu chengine. Angalia, mama mtu yale maziwa anapomnyonyesha mtoto inawezekana yakawa khalis, manake yanatoka moja kwa moja katika chuchu zake, au yeye ameabinya yameingia katika sehemu kisha anamnyosha mtoto. Haya tunasema khalisan. Lakini tukasema makhlutu yaliyochanganyika, manake yale maziwa inawezekana yamemtoka yakachanganyika na kitu chengine, na yanapochanganyika na kitu chengine, ima yanakuwa yanachanganyika na kitu saili, manake kina maji maji, au yabisin, au kiliokuwa hakina maji maji. Hapa pote mna hukumu tofauti. Mama mtu au mtu yoyote ambaye maziwa yake yamemtoka yakachanganyika na kitu cha maji maji. Angalia, tujalie tu mtu amekaa na maji yake haya, mama mtu anakunywa, amekuja kutembelewa na shoga yake, halafu akawa anamnyonyesha mwanawe, yale maziwa yakatoka akaingia katika maji maji. Baada ya kuingia katika maji maji yale maji, yule mtoto wa jirani ambaye amekuja, mazali bado ni mchanga, hajatimiza miaka miwili, akataka maji, akapewa yale maji ambayo yameingia maziwa. Basi tunaambiwa huyu mtoto akinywa yale maji, akiwa amekunywa maji yalokuwa mengi, basi tunaambiwa moja kwa moja huyu ameshanyonya, bila mimi nawe kujua. Huyu mtoto ameshanyonya, na vile vile inakuwa ni haramu huyu mtoto kwenda kuoa ile sehemu nyingine. Akiwa amekunywa kidogo, basi tunasema huyu hajanyonya. Akiwa amekunywa mengi tunasema ni ridhaa, lakini akinywa maji kidogo tunasema hajanyonya. Hapa ikiwa imechanganyika na maji maji, lakini ikichanganyika na kitu kilichokuwa kigumu, yabisin, mfano ad-daqiq, tujalie unga, tujalie mama anakanda unga huku amemkamata mwanawe anamnyonyesha, halafu yale maziwa yakatoka yakaingia katika unga wa ngano, halafu mama mtu tujalie akatengeza maandazi, akatengeneza vileja, kile kileja au lile andazi akimpa mtoto yoyote ambaye hajatimiza miaka miwili, akilila lile andazi, ni sawa akiwa amekula jingi au amekula kidogo, Maana yake anahesabika yule mtoto ameshanyonya, na pale pale inakuwa kwake yeye ni haramu kwenda kuoa katika ile nyumba ya yule mama. Maana yake mtu ametengeza andazi bila ya kujua, lakini ndio ameingia maziwa. Kwa hiyo kitendo cha kusema hili andazi nampa mtoto wa jirani ambaye hajatimiza miaka miwili, basi moja kwa moja huyu mtoto anahesabika kwamba ameshanyonya. Kwa hiyo maziwa yakichanganyika na kitu cha majimaji, akinywa mtoto mengi basi itakuwa ameshanyonya, akinywa kidogo itakuwa hajanyonya. Na vile vile ikichanganyika na kitu kigumu, mfano kama hivyo tulivyosema unga, basi akila ni sawasawa, kikawa kidogo kikiwa kingi, basi itakuwa ameshanyonya. Kwa hiyo manake mama anatakiwa azingatie sana, awe anatahadhari sana wakati anapomnyonyesha mwanawe, asije akamnyonyesha mtu mwingine ukaenea ule uharamu, kwa sababu akishamnyonyesha yule ameshamsababishia uharamu katika ndoa. Manake yeye yule mtoto hawezi kuja kuoa tena katika sehemu hii. Kwa hiyo manake mwanamke awe katika tahadhari.
Kidogo ustazi, kidogo kutokana na haya maji anaopewa mtoto, wingi wa maji ya mtoto siku zote anakuwa ni kidogo, pengine kijiko kimoja viwili, lakini kwa kile kimoja atakachopewa yeye au viwili ikawa basi itakuwa ndio wingi wake, au mpaka iwe wa wingi wa aina gani pengine mpaka ndio ingie, sababu yeye tayari amemfanya yeye kuwa tayari viwango vimefikiwa, kwa sababu uwezo wako wa maji hayo ni hivyo.
Aha. Naam. Ndio. Sasa haya maulama au wanavyuoni wanasema katika hadi ya kunyonya, manake lina tofauti kidogo, lakini kauli raji anasema aqallu, yani mtu akinywa japo kile kidogo, manake wanasema fahiya radhaa, nayo ni kunyonya, yani kile kidogo chao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika hii aya kwamba yani mwanamke au mtoto anatakiwa anyonyeshwe miaka miwili. Halafu kuna hadithi za Mtume ambayo anasema kwamba mtoto akishanyonya sehemu fulani inakuwa ni haramu kwake yeye yani ni haramu kwake yeye kuoa sehemu ile. Mtume hajasema kiwango fulani, yeye amesema neno maana yake akinyonya tu. Kwa hiyo mazali ametamka neno kunyonya, maana yake wao wanasema hata kama amenyonya kidogo. Kwa hiyo wanasema al-ibra, jambo linalozingatiwa kubwa, maana yake yale maji aliyokunywa, je, yamefika katika tumbo hajafika? Kwa hiyo hichi ndicho kinachozingatiwa moja kwa moja. Sasa inawezekana watu wamenyonya pamoja na baadaye watu wale wa sehemu ile wakawa hawajajua kama wamenyonya pamoja, wakaozeshwa wale watu. Baada ya kuozeshwa, baadaye kuna kuja watu wanakuja toa dalili kwamba nyinyi mmenyonya pamoja. Na watu kama wamenyonya pamoja haiwezekani wakaoana, lazima waachanishwe. Sasa je, vipi itathibitika? Vipi itathibitika kama hawa wamenyonya pamoja? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba njia ya mwanzo kuthibitika kama watu wamenyonya pamoja, al-iqrar, kukiri. Maana yake inawezekana wale baada ya kuozeshwa au kabla ya kuozeshwa wakakaa wakasema, bwana, unajua mimi niliozeshwa na nilinyonya ziwa la mtu fulani. Wakapanga, inawezekana wao wenyewe wakajua kwamba sisi tumenyonya pamoja. Kwa hiyo wamekiri moja kwa moja kwamba wamenyonya pamoja. Kwa hiyo kama wamenyonya pamoja, moja kwa moja itakuwa wao hawafai kuoana. Njia ya pili, albayina, ushahidi. Maana yake mtu anakaa anakuja kusema, na huu bayina, yani mtu anakuja kutoa mashahidi kwamba mashahidi wanakuja, bwana, mtu fulani na mtu fulani wameoana, lakini hawa walinyonya pamoja na mimi nilishuhudia. Na katika Uislamu unataka mashahidi wawili wa wanaume au wanawake wawe wanne. Kwa hiyo manake baada ya mashahidi kutoa ushahidi kwamba nyinyi mlinyonya pamoja, basi moja kwa moja hata hawa watu kama washaoana wataachanishwa moja kwa moja, haiwezi ikaendelea ndoa hapo. Na ya mwisho, shahadatu almurdhi'a, yani ushahidi wa yule aliyenyonyesha. Akija mwanamke yoyote akitoa ushahidi akisema nyinyi nimekunyonyesheni sehemu, yani nyote nimekunyonyesheni mie, maanake moja kwa moja hapo hapana ndoa, kwa sababu ameshasema ukweli. Na ilitokea enzi za Mtume, basi alienda mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bwana, huyu mwanamke ni muongo, anasifika kwa tabia ya uongo, ananzushia kwamba mimi nimenyonya pamoja na huyu mume wangu. Mtume akamnyamazia kimya kwanza.
Mwanamke akaenda tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwambia tena. Mtume akamwambia, vipi wewe una uhakika gani kama muongo? Akamwambia kuanzia leo manake lazima muachanishwe. Manake pale pale ndoa ikaondolewa moja kwa moja, fasku ikatenganishwa. Kwa hiyo manake anapokuja mwanamke akatoa ushahidi kwamba nyinyi nimekunyonyesheni, manake hapo hatutaki tena mashahidi wanne wala mashahidi wawili wa kiume, manake yeye ndo ameshasema ukweli wake. Kwa hiyo akishasema ukweli, maana yake litakuwa ndio ukweli moja kwa moja. Na hapa tunapoona kwamba mwanamke anatenganishwa kwamba na mwanamme baada ya kuwa wamejulikana wamenyonya pamoja, kama tulivyosema au kama tunavyojua kwamba ndoa baada ya kupita kuna mambo manne ambayo yanamfanya mtu atoke katika ndoa. Kama tulivyosema, kuna talak ambayo mwanamme anamuacha mwanamke, kuna khulu ambayo mwanamke anajivua kwa mumewe, analipa mahari halafu anapewa talaka. Halafu pana alfashu ambayo ndio hii fashu, maana yake ndoa imeshapita, lakini katika ile ndoa kuna dosari, kuna mambo ya kisheria yamekosekana, watu wameshaozeshwa, aliyeozesha alikuwa sio wali wa mwanamke. Hii sio ndoa. Yaani mtoto anaye baba yake, halafu akaenda mtafuta mjomba wake ndo kaja kuwa wali, akaja kumwozesha. Hapa hapana ndoa. Kwa hiyo baada ya mimi na wewe kujua, maana yake sheria ya Kiislamu inaitenganisha fashu, hii sio ndoa, kwa sababu Mtume anasema la nikahan illa biwali, hakuna ndoa isipokuwa lazima kuwepo wali, wa sadaqin, na vile vile kuwepo mahari, wa bayinan, na mashahidi. Haya mambo matatu lazima kuwepo katika ndoa, lazima ya kuwepo katika ndoa. Sasa angalia mambo mengine ambayo yanatokea katika ndoa. Mtu anajua kwamba mwanamke ameozeshwa, kumbe hata hajaozeshwa kisheria. Inawezekana mwanamke anataka kuolewa, halafu baba mtu anamwakilisha mwanawe, anambia nenda kaozeshe wewe mwanangu, mimi sitaki kuozesha. Sawa, hamna tatizo. Mtoto anapofika wakati wa kuozesha, anaweza akasema nimekuozesha fulani bintu fulani kwa ridhaa yake na kwa idhni yangu. Yaani kitendo cha yule mtoto kusema na kwa idhni yangu tu, maana tunaambiwa ile ndoa sio moja kwa moja, kwa sababu yeye amewakilishwa na baba yake, walii wake bado yupo hai. Kwa hiyo huwezi ukasema na kwa idhni yangu. Yule mtoto lazima aseme na kwa idhni ya walii wake, na kuozesha fulani bintu fulani kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake na kwa mahari tuliokubaliana. Na yule anayeoa lazima aseme nimekubali kumuoa fulani bintu fulani kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake. Lakini akisema na kwa idhni yangu, maanake mimi na wewe pale tunafikiria ndoa ndiyo, lakini ile ndoa sio moja kwa moja. Kwa hiyo maanake mtu wakati anapoozesha, maanake lazima awe makini sana. Wali lazima awe makini, na shekhe anayeozesha lazima awe makini, kwa sababu pale panakuwa pana mtihani sana. Na ndoa hizi zinatokea sana katika jamii. Zipo ndoa nyingi sana ambazo zimefungishwa kama hivi, yaani mtu anaenda kuozesha yeye bila kuwa yeye ni wali.
Sasa
Sasa hapa itakuwa inaleta mzozo katika jamii.
kidogo tusaidie tena.
Naam,
Kuna mambo ya kuwa wazee wapo, kaka yupo, babu tuseme yupo, baba kaondoka, lakini huyu mtoto anakwenda kuozeshwa kwa kadhi, inakuwaje?
andaozeshwa.
Na kadhi anakwenda yeye kuchukua kule habari ya kuolewa yeye.
Haya, kawaida mtoto yoyote ambaye atakuwa baba yake yupo hai, maana yake yule ndiye walii wake wa mwanzo na hakuna walii wake mwingine. Kwa hiyo hata yeye akisema anaenda chukua yani idhni kwa kadhi, haiwezekani mazali babake yupo. Labda yani yule kadhi hawezi kwanza kampa idhni akamwambia mfano mimi naenda kukuozesha au nakupa share akakuozeshe, kama atajua kwamba huyu mtoto baba yake yupo hai. Kama hajui, maanake inawezekana mimi na wewe tunaenda kwa kadhi, tunaenda kumdanganya babake hayupo. Na hii inatokea sana endapo mwanamke na mwanamume walioana wameachana, wamegombana, halafu mwanamke huyu akamlea mtoto wa kike mpaka akawa mkubwa peke yake, ameachwa, akawa anahangaika, anapata mateso. Baada ya kuwa amehangaika sana, mtoto kashakuwa mkubwa, anataka kuolewa, huyu mama mtu anasema bwana, haiwezekani yule baba mtu aje kuozesha hata siku moja.
Kwa hiyo ana uwezo wa kwenda kwa kadhi akaenda kusema kwamba inawezekana babake ameshafariki. Sasa katika wakati ule kadhi ukimwambia maneno yale, yeye anajua ameshafariki moja kwa moja. Kwa hiyo ndiyo maana anatoa ile ruhusa, kibali kwamba idhni akaozeshwa na shehe mwingine. Lakini kadhi laiti akijua kwamba baba yake yupo hai, hawezi akatoa ile idhni. Na hiyo imeshatokea kwamba mwanamke yupo hasa ambaye ameenda kuchukua idhni kwa kadhi, na wakasema baba mtu ameshafariki, kumbe yupo hai. Na mwanamke akaozeshwa, kadhi amepeleka shekhe akaozeshwa. Baadaye baba mtu baada ya kusikia kwamba yule mwanawe ameolewa bila yeye kujua, ameenda kwa kadhi akapeleka yale mashtaka. Kwa hiyo ile ndoa ikatenganishwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa pale manake wale wote waliokuwa wanaujua ule mchezo, mama mtu anajua kwamba baba yake yupo, yule mtoto anajua kwamba baba yake yupo, lakini alikubaliana na mama yake kwamba waseme baba yao wamefariki. Maana yake wao wamepata hukumu kwa Mwenyezi Mungu, wanajulikana kwamba wao ndio walozini. Lakini yule mume alienda kuoa, ambaye kama atakuwa hajui kwamba huyu mtoto anaye baba yake, maana yake yeye hana hukumu yoyote kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye hajui, anajua kwamba baba yake ameshafariki. Lakini hata kama baba yake ameshafariki, wapo watu ambao wa karibu ambao ni mawalii. Kwa hiyo maana yake lazima mtu aangalie wale mawalii ambao wanafaa kumwozesha, na sio mtu achukue mawalii ambao anataka yeye. Hata inatokea sana mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa, siku ya kuolewa, maana yake baba mtu ambaye amempata mtoto nje ya ndoa anaenda kumwozesha yeye, pale hapana ndoa ambayo inaendelea, kwa sababu tunajua mtoto wa nje ya ndoa idhini yake kwamba inatoka kwa kadhi, anaozeshwa na kadhi. Kwa hiyo walii wake ni kadhi, haiwezekani akaozeshwa na yule baba mtu ambaye amempata yule mtoto nje ya ndoa. Na tunasema siku zote mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto yoyote ambaye yani mbegu zake za uzazi zimepatikana kabla ya ndoa. Yani mama mtu amepata ujauzito kabla ya kuolewa. Yani mwanamke anaolewa leo saa 2, saa 1 akakutana na yule mwanamume anayemuoa, yani akafanya mapenzi akapata ujauzito. Maana yake tunasema huyu mtoto hata akizaliwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo nyie mlioana ndio mnaojua ile siri, sisi hatujui. Kwa hiyo maana yake wewe ndio uambie watu kama huyu mtoto wa nje ya ndoa, kwa sababu kama hujaambia watu inapelekea kwamba baadaye itokea matatizo. La mwanzo, wakati wa kuja kuolewa wewe utakuja kumwozesha, utafikiria wewe ndo wali, kumbe sio wali. Kwa hiyo hata kama umeozesha yule mtoto kule anaenda kuzini tu, na wewe ndo utobeba hilo jukumu. La pili, baada ya mtu kufariki, manake yeye atarithi. Kwa hiyo anarithi mali ambayo sio yake, na hapo utakuwa wewe ndo unabeba lile jukumu. Kwa hiyo manake likitokea jambo kama hili, manake lazima mtu aseme. Kwa hiyo hii aya ilikuwa inazungumzia jinsi ya unyonyeshaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, walwalidatu yurdhina auladahunna aulaini kamilain liman arada an yutimma ar-radhaa wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna. Na vile vile ni juu ya baba al-mauludi, kinachozaliwa. Lakini hapa katika hii aya Mwenyezi Mungu ameweka lahu, ambayo inarudi kwa yule baba. Kwa hiyo wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna, na juu ya mababa wanawajibikia rizquhunna, kuwapa riziki au kuwalisha wale waliozaa wale watoto. Maana yake baba mtu inamwajibikia amhudumikie yule mkewe, inamwajibikia ampe vyakula yule ambaye amejifungua yule mtoto wake, hata kama ameshamwacha. Wakiswatuhunna, na vile vile amlishe bil ma'ruf, kwa wema. Mwanamme ameshaoa, baada ya kuoa ameshampa mkewe ujauzito, ameshajifungua akamuacha, basi ni wajibu kwa huyu mwanamme, japo kuwa ameshamwacha, lazima amhudumikie yule mwanamke, lazima ampe pesa za kujihudumikia yule mwanamke, kwa sababu anamnyonyesha mwanawe. Kama hujampa pesa wewe, atanyonyeshwa na nani huyo? Lazima wewe umvishe, na kama hujamvisha, na kama utakuwa humpi yule mwanamke zile mali, yani humfanyia yale mahitaji yake, maanake wewe mwanamme ndio unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule mtoto ni wako. Kwa hiyo maanake ni wajibu, Mwenyezi Mungu ameshasema ni wajibu kwa mababa kuwalisha mamama wale ambao wamejifungua, na vile vile wawavishe, wawape mavazi. Kwa hiyo Na vile vile hapa tunapata kuona kwamba mwanamke baada ya kuachwa, kama atakuwa ana mtoto wa yule mwanamume aliyemwacha na mwanamume hataki moja kwa moja, hataki kumshughulikia, mwanamke ana uwezo wa kumwacha yule mtoto na bila kumnyonyesha, akasema mimi simnyonyeshi. Na vile vile ana uwezo wa kusema mimi ili nimnyonyeshe mwanao, mazali ushaniacha, kwa kila siku moja unipe kiasi fulani. Hiyo ni wajibu kwake mwanamke. Kwa hiyo wewe utakuwa unalipa jinsi anavyotaka yule mwanamke. Lakini almuhimu, mtu anapomwacha mwanamke na kama una watoto, ni vizuri kuwa anampelekea vyakula na mahitaji mengine ili asijakafika mambo hayo ya mzozano. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamme anahitaji apate mali zaidi ya mwanamke kwa sababu mahitaji yote yanakuja kwa mwanamme. Haya, tunaendelea na kitabu chetu. Mwenye kitabu anasema mithlu tawdhihi, yani mfano moja kwa moja. Sasa anafananisha kwa nini mwanamme apate mara mbili ya mwanamke. Sasa angalia mfano anaopiga yeye mwenye kitabu. Walinadhribu mathalan, na tupige mfano, yuwadhi'u lana alfikra, ili fikra zetu zikuwepo sawa, ili fikra zetu zifahamu moja kwa moja. Mwanamme anapopata ile mali nyingi na mwanamke anapopata mali kidogo, je, nani ambayo ile mali inabakia kwake? Angalia mfano anaopiga. Wayadharu hikmata tashri' au na idhihirike hikma ya Mwenyezi Mungu fi tafriqi baina mirathi dhakari wal untha, katika kutofautisha baina ya mirathi ya mwanamme na mwanamke. Sasa angalia huo mfano, anasema insanun tuwfiya, mwanadamu amefariki, wa khallafa waladaini, na akaacha watoto wawili, fakat bas, dhakaran wa untha, ameacha mtoto wa kiume na wa kike. Wataraka mirathan, na akaacha mirathi, lahuma, kwa wao wawili, 3000 riyal, riali 3000. Angalia, amefariki mzazi akaacha riali 3000, hizi pesa hizi za Omani. Lakini tuchukulie kwetu sisi ameacha milioni 3. Milioni 3. Mtu amefariki ameacha milioni 3. Fa ala dhawi shariati alislamia, kwa juu ya muonekano wa sheria ya Kiislamu, taakhudhu untha 1000, maana yake mwanamke atachukua 1000 rial, wa yaakhudhu dhakar 2000 rial, na mwanamume atachukua riali 2000. Kwa kwetu maana yake mwanamke atachukua milioni 1 na mwanamume atachukua milioni 2, kwa sababu mwanamume anachukua mara mbili ya mwanamke. Kwa hiyo kama mwanamke amepata milioni 1, mwanamume milioni 2. Sasa anasema wa idha kana ala abwabi ziwaj, ikiwa wapo katika milango ya ndoa, wa arada shab, na akataka yule mwanamme an yatazawaja, kuoa. Tujalie baada ya kufariki huyu mzazi, hawa watoto wote walikuwa wakubwa, wote wana miaka 25. Sasa wote wanataka mwanamme anataka kuoa, mwanamke anataka kuolewa. Sasa unaambiwa huyu mwanamme wa arada shabu an yatazawaja, akahitaji yule mwanamme kuoa, fa innahu yadfa'u almahra lizawjatihi, basi unaambiwa yeye atatoa mahari kwa nani? Kwa yule mke ambaye anaenda kumuoa. Walinufarrid, na tupigie mstari, tupigie mfano, anna almahra alfaini faqat, tupigie mfano kwamba mahari ni 2000, riali 2000, lakini kwetu tupigie mfano mahari ni milioni 2. Faqad dafa kulla ma warathahu min abihi mahran lizawjati, basi tunaambiwa yale mahari milioni 2 alizorisi kwa babake, basi atayalipa yote kwa kule mwanamke anapoenda kuoa. Yeye amesharisi milioni 2, halafu kule alipoenda kuposa ameambiwa mahari milioni 2. Kwa hiyo ile mali aliyorisi kwa babake yote ataipeleka kule alipoenda kuposa. Sasa baada ya kulipa, falam yabqa mahu shay'un, itakuwa kwake yeye haijabakia kitu chochote. Thumma yukallafu ba'da ziwaj, na baada ya ndoa sasa atakalifishwa bikulli nafakati, kwa mahitaji yote. Ameshamuoa mwanamke, sasa itamwajibikia kila mahitaji ya mwanamke yatoe. Nafakatu sukni, mfano kutafuta nyumba, makazi, wataamu, na kumlisha, washarabu, na kumnywesha. Milioni 2 ameshapeleka. Baada ya ndoa tena inamwajibikia amtafutie nyumba, amtafutie makazi, amtafutie vyakula, amtafutie vinywaji. Angalia mambo yalivyokuwa mengi. Na sasa hivi tukiangalia ile mirathi aliyorisi hana hata shilingi.
Amma albintu, lakini sasa tuangalie yule mwanamke, fa innaha, angalia ameshapewa milioni 1, fa innaha, basi hakika yeye, idha aradat an tatazawaja, pindi atakapotaka kuolewa, taakhudhul mahra min zawjiha, atapewa mahari kutoka kwa yule ambaye anataka kumuoa mumewe. Walinufarid, na tupigie mfano, annahu alfaini faqat, au tupigie mfano kwamba yeye mahari yake ni milioni 2. Fahiya qad warasat alfa riyalan min abiha, hakika amesharithi riali 1000. Kwa mfano wetu sisi, hakika amesharithi milioni 1 mwanzo ya baba yake. Wa akhadhat, na sasa hivi ameshachukua milioni 2 nyingine. Amesharithi milioni 1 ya baba yake na sasa hivi ameshaletwa mahari milioni 2. Asba'a majmu'an ma ladaiha 3000 riyal. Sasa hivi itakuwa ana riali 3000, au sasa hivi atakuwa na riali ngapi? Kwa hiyo asba'a majmu'a ma ladaiha 3000 riyal. Kwa hiyo majmuu sasa hivi atakuwa ana 3000 riali 3000, na kama kwa pesa za kwetu maana yake sasa hivi atakuwa anazo milioni 3. Maana yake milioni 1 amerithi kwa babake na milioni 2 ameshaletewa, amekuja kuposa, amekuja kuolewa. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa na milioni 3, wakati yule mdogo wake au kaka yake ameshatoa ile milioni 2, atakuwa sasa hivi hana pesa yoyote. Thumma hiya la tukallafu biinfaqi shay'in, kisha tunaambiwa yeye hakalifishwi, haimwajibiki kutoa kitu chochote katika nyumba, min maliha, miongoni mwa mali zake, mahma kanat ghaniya, vyovyote atakavyokuwa yeye ni tajiri, hata awe tajiri anazo milioni 3, lakini haimwajibiki kuleta kitu chochote katika nyumba, haimwajibiki kulisha katika nyumba. Lianna nafaqataha asba'at ala zawjiha, kwa sababu ile nafaka yake imekuwa moja kwa moja kwa nani? Kwa mumewe. Fahuwa almukallafu bitamini as-sukna laha, basi yeye inamwajibikia kwamba inamwajibikia huyu mwanamme awe na amani ya kumtafutia makaazi yalokuwa ya amani. Yani mwanamme inamwajibikia amtafutie makaazi ya amani yule mkewe, wal bil infaqi alaiha, na kumletea mahitaji yake anayohitaji yule mwanamke, madamat fi ismati, mazali yule mwanamke yupo katika dhima yake. Famaluha zada. Kwa hiyo tunaona kwamba mali ya mwanamke imezidi baada ya milioni 1, sasa hivi ana milioni 3. Wa maluhu naqasa, na mali ya mwanamme imepungua baada ya milioni 2 aliochukua, sasa hivi hana chochote. Wama warathathu min abiha baqiya wanama, na kile alichorithi mwanamke mali ya babake imebakia milioni 1 ile, wanama, na imezidi, sasa hivi ana milioni 3. Wama warathahu min abihi, na ile aliyoirithi mwanamme kutoka kwa baba yake, dhahaba, imekwenda, wadhaa, na imepotea. Ile milioni 2 aliyoirithi imekwenda na imeshapotea moja kwa moja. Famani alladhi yakunu asada halan, mwenye kitabu anauliza sasa, ni nani unahisi ambaye mwenye hali iliyokuwa nzuri? Je, ni mwanamme au mwanamke? Bila shaka atakuwa ni mwanamke, kwa sababu yeye ndo amepata pesa nyingi. Wa akthara malan, ni nani kati ya hao wawili unaona ambaye ana mali nyingi? Alfata amil fatatu, mwanamme au mwanamke?